Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba la Masimba Dangote. Simba la Masimba bwana, siku ya jana aliweza kumpiga pini Zuchu. Aliweza kumunfollow Zuchu na kumblock Zuchu. Kitu ambacho kiukweli watu wengi waliweza kujiuliza kwamba Simba la Masimba amefikia huku, na ndo mara yake ya kwanza Diamond Platnumz kumunfollow Zuchu. Diamond alikuwa hajawahi kumunfollow Zuchu. Naona bwana, alikuwa hajawahi kabisa kumunfollow Zuchu. Sasa watu baada ya jana Diamond Platnumz kuwa amemunfollow Zuchu, alafu Zuchu yeye ulikuwa ukipita kwenye akaunti yake Instagram unakuta yeye bado kamfollow. Unaona bwana, hapa huyu akaja akasema kwamba kafuta na picha zao zote walizokuwa wanafanya nyimbo za pamoja. Kwamba bwana Diamond Platnumz sio tu kwamba alimuunfollow bali pia alifuta nyimbo zote ambazo alikuwa na picha zote za nyimbo alizokuwa akifanya pamoja. Yakaja akasema pia mimi nimemunfollow Diamond kwa sababu kwamba timu Zuchu tumfanyie Diamond Platnumz ile kitu ni kumunfollow button. Yakaja akasema pia kwamba kiki za kijinga bado mnaziamini. Yakaja akasema bora ununiwi wewe, angekuwa mwanaume mwingine Zuu angeshamwanifollow, ila nguvu hizo hana. Yakaja akasema kwamba ila Zuu kuna wakati bwana alikuwaga anamwanifollow Diamond, leo hii yeye ndo ananifollowiwa. Yakaja akasema mbona ashamwanifollow tayari, unafikiria Zuchu anamuogopa? Yakaja akasema mpaka sasa kuna Watanzania bado hawajazoea kiki za hawa watu jamani. Yakaja akasema wananishangaza sana kwa sababu kwamba ndo hapo sasa nothing new. Yakaja akasema yani hadi kero mijitu ya kiki, sema safari hii imebuma haswa, kwa sababu kwamba kabisa ni kiki tu. Yakaja akasema ndo hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba kabisa, maana Zuchu anataka kutoa album, ndo maana kiki za kijinga anazifanya. Yakaja akasema imebuma na wakati huko hapa kujaza comments kuonesha engagement ni kubwa. Yakaja akasema kwamba inatumalizia bando letu ya hii kiki. Huyu akaja akasema kabisa Zuchu na Diamond Platnumz hawawezi wakaachana ng'o. Huyu akaja akasema hata kama ni kiki, mbona Zuchu kaongea ukweli mtupu. Sasa kama atarudi si ndio kujizaririsha huko. Yakaja akasema kusema narudi havihusiani mbona. Huyu akaja akasema pia kwamba hujanielewa wewe, kwa sababu kwamba nimekuelewa ndio maana nikakujibu. Na maanisha hivi, kaongea na atarudi tu kwa sababu true love never die. Yakaja akasema bado hujanielewa, kama ni true love asingemfanyia aliyomfanyia, na kama kaongea ukweli kamfanyia hivyo, kurudi ni kujizaririsha. Maana ana kwamba maana sijui nini hapa maandika kwamba maana anarudi labda ili akauliwe tena, au anasema kwamba where is your head hat. Akaja akasema pia kwamba hujawahi kukutana nayo wewe. Anasema wewe acha tu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema huu mchezo jamani hamjauzoea tu. Huyu akaja akasema kwamba lakini michezo yao ni mitamu sana. Kasa kwamba mitamu kwenye mazwazwa labda kwa nyie mazwazwa. Huyu akaja akasema kwani wewe umezoea? Huyu akaja akasema pia kwamba hatimaye tumewazoea nao siku hizi hawashtui tena. Huyu akaja akasema yani hawashtui, Mondi atafute kiki nyingine, aina hii hatupati. Yakaja akasema kwamba yani ili usishtuke ilipaswa usiweke kabisa komenti yako hapa, lakini tayari umeshaongeza engagement. Yakaja akasema pia kwamba posti yangu nimeiweka ili wajue nao kuwa kiki zao siku hizi hazina mpango. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi nilimwanifollow Diamond Platnumz. Anasema msitudharau kwa sababu tuko na followers wachache, sisi ndo mashabiki wa ukweli. Niko na Mario. Niko kwa Mario. Huyu akaja akasema kwamba mimi niko kwa Barnaba. Huyu akaja akasema mimi niko kwa Jay Melody. Huyu akaja akasema pia kwamba bora Zuchu akue huru kuliko siku hizi mateso. Asante Mungu kwa yote. Huyu akaja akasema acha kutaja jina la Bwana Mungu wako kwa vitu vya kijinga wewe. Huyu akaja akasema hebu nikome kwa sababu kwamba sema Diamond akuwe huru sio Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba lakini kweli akampunguzia mzigo wa mateso aliyokuwa anapitia. Huyu akaja akasema sasa hapo kazi atafanyaje tena sasa kaa jamani.
Yakaja akasema pia kwamba kuna kucheka kweli. Zuchu atakuwa tu sawa, anapendwa kwa wingi na anapendwa na wengi. Yakaja akasema nisiwe muongo, nimejisikia vibaya mno kabisa tu. Kiukweli jamani, Zuchu anapitia wakati mgumu sana. Yakaja akasema kwamba nyinyi hamjawazoea tu hawa kiki zao. Kwa sababu kwamba sidhani kama yupo hai na afya yake. Anasema kwamba sidhani kama analala pazuri, sidhani kama anakula vizuri yeye pamoja na familia yake. Yakaja akasema pia kwamba kwani anapitia ugumu gani? Hamjawazoea tu hawa na kiki zao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba atakwenda wapi Zuchu, mbona na yeye kwamba mbona kwamba atakwenda wapi Zuchu bwana, na yeye arudishe tu dash kwa Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba atakwenda wapi? Okay, amerudia comment. Yakaja akasema katika usichana wangu hakuna kitu nilikizuia kama kudeti na bosi wangu. Najiuliza ukitaka kuperform itakuwaje? Akitaka kuperform itakuwaje? Mie sauti inaweza kunikauka na mic ikadondoka chini. Yakaja akasema kwani Diamond na yeye ana own dunia nzima. Yakaja akasema pia kwamba da, ila Poshi, kwa hiyo mwili wote wa Zuchu ni kalio lake moja la kushoto. Alinichekesha sana hiyo kauli yake. Yakaja akasema kwamba kiki na gigi sasa hivi tunadili na goli la Gwede na acrobat yake. Yakasema kwamba Tanzania kiki, kwamba hizi kiki jichanganyeni tu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba hizo ni kiki zao tu tumeshawazoea. Kwa sababu kwamba kwani Dada Mange ndo katingwa na issue za siasa kiasi hicho au anatafuta ukweli? Anasema hatujamzoea bana. Yakaja akasema watajua wenyewe huko. Kwa sababu kwamba sasa bosi anamwanifollow mfanyakazi wake, kazi mnafanya vipi? Mapenzi na nafasi yake na kazi na nafasi yake. Basi Mondi amemuua kwamba basi Mondi amemuuma kichwa yeye si jogoo. Jamani, sijui maana gani. Yakaja akasema hamna kitu hapo, mnaoshangilia subirieni kuzalilika.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.